Tuko 2020, tunaelekea kwenye uchaguzi, tuko na rais ambaye inaonekana anakubalika kwa kiwango kikubwa kuliko hata marais karibia wote ambao wamepita. Wewe una neno gani la kumwambia katika haya ambayo anafanya kwenye kipindi hiki kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wa 2020?
Kwanza kabisa ninampongeza rais wangu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Magufuli woye! Mimi nitakuwa kwanza kupigia kura kwa sababu kwanza rais wangu ameboresha miundombinu. Sasa hivi mpaka barabara za mitaani zina lami. Umeona TANESCO sasa hivi wakatikati umeme, yani sasa hivi ingekuwa cut action cut. Sasa hivi kila kitu kimenyooka, huduma za afya ziko safi. Umeona maji sasa hivi yanapatikana karibu sehemu zote, sasa hivi hakuna tatizo la maji. Haya, ukiangalia nini, wabunge sasa hivi wanafanya kazi, maanake ilikuwa ni mikutano mikutano mikutano, lakini sasa hivi watu wanaona kabisa kwamba huko tunakokwenda tutaenda kuwaambia nini wapiga kura wetu. Kwa kila mbunge anahakikisha kwamba jimboni kwake kuna maendeleo. Umeona, ameondoa yani zile dhana kwamba siasa sana maneno. Umeona, hapa kazi tu.
Baby Madaha ana dreams zozote za labda kuja kugombea nafasi yoyote ya uongozi?
Nimesomea siasa lakini mama yangu hataki kabisa, so I respect her wish hivyo. So nikamwambia kwa mama, niwe mwanasiasa ama niwe mwanamuziki? Akaniambia bora mwanangu awe mwanamuziki. Yaani toka vile ambavyo Amina Chifupa alivyofariki, yani mama yangu amekuwa na negativism fulani hivyo about politics. Sijui yeye katika mind yake, lakini ndio hivyo. Akaniambia mwanangu acha.
Tangu enzi zile wanamfahamu kama mwandishi wa habari. Ni kweli?
Yeah. Yeah. Nimechukua diploma pale, nilivyotoka pale nikaenda nikachukua degree.
Unaitumiaje hiyo profession ya uandishi wa habari kwa sasa katika maisha yako?
Okay, inanisaidia sana katika connection kwa sababu sihitaji PRO, mimi mwenyewe naweza nikawa PRO mwenyewe, yani wa kwangu mimi. So ni nzuri unakuwa mwandishi wa habari, inakusaidia wewe vile vile katika media tour zako. Inakuwa ni rahisi hata kwa wale wanaokuhoji waandishi wa habari, wanakuwa hawapati shida sana. Unajua kuna msanii yani unahangaika sana kumuhoji, yani mpaka akae kwenye reli inakuwa ni issue. So kwangu mimi that is good. Na who knows, naweza nikaja nikafanya kipindi changu. Mimi napenda kufanya vitu tofauti tofauti, so I'm planning pia kufanya program yangu moja online, nyingine kwenye TV. So who knows, naweza nikafanya na Sheko TV.
Thank you. Basi mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, nadhani mtakuwa mmesikia mengi kutoka kwa Baby Joseph Madaha. Ukipenda unaweza kumuita tu Baby Madaha. Naamini kabisa yale ambayo umesikia kutoka kwake yatakufaa wewe na wengine ambao wako nyuma yako. Kumbuka tu interview kama hizi zinapatikana kwenye Sheko TV Online. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una like, comment, I mean una comment na kufanya kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya videos kwenye YouTube. Kumbuka tu hii ni Sheko TV, maisha kwanza.